Naam, hali gani mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni matumaini yangu uko poa kabisa, mambo yanakuendea vilivyo, si ndio? Sisi bado tunaendelea na fursa yetu ya kusema buku tano tu inatosha kukuwezesha wewe mwananchi ambao unanitazama sasa hivi kwa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kufurahia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya Jatu. Na leo ni siku ya sita tu, tukiwa tunaendelea kuwafanya watu waendelee kuelimika kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba maonyesho. Na moja kwa moja kama ulivyomsikia Mwijaku alipata fursa mawasaa wa kuweza kumpa mmoja kati ya mfanyabiashara mdogo ambaye anauza matunda. Ningependa kufahamu kutoka kwake, baada ya Mwijaku kumwambia kwamba anahitaji kumfanya na yeye mwanahisa kampuni ya Jatu PLC, amejisikiaje? Na ni kwa namna gani ambavyo anaweza akawa mmoja kati ya wale wawekezaji wengine wakubwa ambao wanaendelea kuenjoy kutoka ndani ya Jatu PLC. Sisi tunakuambia kwetu sisi ni raha tu. Kama ulivyomwona dada mwenyewe pale anajiachia picha kama zote kutoka ndani ya maonyesho haya ya Sabasaba. Tunasema ukija Sabasaba maonyesho ulizia tu banda 56 utaletwa moja kwa moja hapa na utakuwa mmoja kati ya wale wawekezaji wengine ambao wanaendelea kuwekeza katika swala zima la hisa. Dada, habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Rajabu.
Ala, Fatma Rajabu, ulipomsikia Mwijaku anakuambia kwamba anahitaji kukununulia hisa wewe kama mjasiriamali mdogo, ulijisikiaje?
Nimejisikia faraja sana. Namshukuru kwa kununulia hisa kwa sababu amenifanya na mimi nijue kwamba kuna faida ya kununua hisa, na mimi kwa sababu ameninunulia yeye hisa za 5,000 na mimi nitaongezea hapo. Kwa hiyo namshukuru sana, ameniconvince, maana nilikuwa sielewi, napita tu hapa kila siku lakini sielewi nini kinafanyika. Kwa hiyo yeye jinsi alivyoniona pale akanichangamkia akaninunulia hisa, namshukuru kwa kweli, na mimi nitaanza sasa kununua hisa kwa wingi zaidi ya hizo ambazo yeye amenifanyaje, ameninunulia.
Lolote lile la kumalizia kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, lolote tu kuhusiana na Jatu PLC.
Wakaribie banda la Jatu wanunue hisa, inaanza kwa shilingi 500 tu, kwa hiyo wasiogope, kwa mjasiriamali wa aina yoyote ile anakaribishwa.
Tumalize kwa kusema buku tano tu inatosha. Buku tano tu inatosha.
Buku tano tu inatosha.